Asubuhi hii kupitia Kumepambazuka kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili saa 1 kamili hadi 3 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Juma Ayubu Muhammad. Kama ilivyo kawaida kupitia kipindi hiki cha Kumepambazuka huwa tunapata ugeni, na leo hii Jumamosi hii kupitia Kumepambazuka tumemwita ndugu yetu Mzanzibari mwenzetu ndugu Salim Omar, Salim Musa Omar ambaye yeye ni mwanaharakati wa masuala ya elimu. Salim Musa Omar anapambana na masuala ya kielimu visiwani Zanzibar kuhakikisha anatoa nguvu zake kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu tuweze kupata vijana ambao wanaweza kuliendesha taifa hili kupitia elimu. Salim katika harakati zake za mapambano dhidi ya elimu amezawadiwa tuzo ambayo tuzo hii inatolewa na WASA. WASA ni taasisi inayochezesha draw kwa nchi za Afrika Mashariki na inatoa tuzo hii kwa watu ambao wamejitolea katika masuala mbalimbali ya elimu. Ni jana tu Salim aliweza kupewa tuzo hii na Waziri wa Muungano Mheshimiwa January Makamba. Salim, karibu sana.
Asante sana.
Na unapoiona hii tuzo mtazamaji, ni tuzo ambayo jana alikabidhiwa ndugu yetu Salim. Salim, kwa nini imekuja tuzo hii?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, alhamdulillah kwa kutufikisha hapa leo tukiwa hai wazima wa afya. Tuzo hii ilikuja baada ya zile harakati ambazo tunazifanya kwa ajili ya kusaidia vijana katika suala zima la elimu, tulipoamua kuziweka katika publicity kwenye mitandao pamoja na kuzipeleka na ndugu yetu Millard Ayo kushirikiana na sisi ili kupeperusha katika YouTube. Ndipo wenzetu WASA wakaona kwamba kumbe na Zanzibar wako wadau wa elimu ambao wanapaswa heshima, wanapaswa kupewa heshima pamoja na kuungwa mkono. Ndio maana wakanipigia simu na kunitaka kwamba niweze kushiriki katika kupewa tuzo hii ya heshima na Mheshimiwa January Makamba.
Umezungumzia Salim juu ya swala la kuna Wazanzibari ambao wana mchango mkubwa katika kusaidia masuala ya elimu. Kwa mtazamaji ambaye anaangalia sasa, anataka kujua kwako unapambana vipi na swala hili sasa?
Toka 2012 nilipomaliza masomo yangu ya juu, nilikuwa na utaratibu wa kushuka katika maeneo ya vitongoji kwetu Pemba, Gando, kuzungumza na wanafunzi madarasani, kushirikiana na walimu wangu kuona namna gani kwamba tunaweza tukasaidia ufaulishaji wa wanafunzi, kwa sababu hali ni mbaya kutoka hizo siku hadi leo, naweza kusema. Manake unaweza ukakuta wanafunzi katika madarasa wako pengine A na B form 4 wako almost 100 au 80, lakini mwisho wa siku hakuna yoyote ambaye anaenda form 5 6. Kwa hiyo ndio nilipoona kwamba kuna haja kama kijana na mimi nilopitia katika situation ile ile na nikapata mtu akanisaidia, na mimi sasa ni muda sasa wa kutoa muda wangu kidogo kwenda kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo nilikuwa napita madarasani kuzungumza na wanafunzi, natumia njia tofauti kuhakikisha kwamba na mobilize na kuwa facilitate ili waweze kuona umuhimu wa kuendelea na masomo yao, kwa sababu ilifikia mahali wanafunzi walikuwa washaona kwamba masomo labda ukifika form 4 ukipata cheti tu wewe ndio umemaliza, lakini kumbe tunakoelekea katika ulimwengu wa sasa ambao sasa hivi tupo, hata form 6 hata degree moja bado haijawa satisfied education kwa kuingia katika competition ya kiulimwengu. Kwa hiyo ndio maana nikaona nisaidie vijana kwa kupeleka kompyuta, kwa sababu kulikuwa na walimu wangu kama nilivyoelezea awali, kulikuwa na walimu wangu walikuwa wanakuja chuo kikuu, lakini kushika tu ile laptop mtu hajui hata afanye nini. Kwa hiyo nikaona bora nianze kupeleka kompyuta, at least hizo hizo refurbished computer ziweze kusaidia angalau at least mtu asione kile kitu ni kigeni, lakini pia kuwapa tuzo wale wanafunzi ambao wanafaulu kutoka form 5 6 directly kwa kuwapa pengine laptop na vinginevyo, na nilishai kufanya hivyo, na pia kuangalia namna gani wale ambao wanapata vyeti vizuri baada ya kushamaliza form 5 form 3 4 kuwachukua kuwatafutia vyuo ambavyo wataweza kusoma fani ambazo pengine katika eneo zima ya pengine wilaya nzima tuko wachache sana, pengine masuala ya ICT, procurement, mambo ya tax administration. Kwa hiyo niko nao wanafunzi ambao they were under my sponsor ambao wanasoma. Kwa hiyo juhudi ni kama hizo.
Na hizi harakati za kusaidia ni takriban miaka mingapi sasa?
Kuanzia 2012 to date.
Na kuna msaada wote ambao unaupata kutoka sehemu nyingine ama juhudi hizi zote ni wewe mwenyewe binafsi kama Salim?
Of course yes, kuna msaada mingi ambao napata kutoka kwa watu. Mimi niko na marafiki zangu ambao nakuwa tukikaa tunajadiliana namna gani tukasaidia, nao wana inject the help, lakini mimi ndio niko front. Niko na bosi zangu ambao katika mapartners wangu katika biashara zangu nao pia wanasaidia, lakini pia na marafiki ambao ni individuals friends nao pia wanasaidia kifedha, wanasaidia kifikra, kimtazamo pia, na mimi najihisi kama kumbe kuna facilitation ya kuweza kuenda mbele hata mimi kusaidia zaidi.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kumbuka tu ya kwamba ninaye Salim Musa Omar. Yeye ni mwanaharakati wa masuala ya elimu na amejishindia tuzo. Tuzo hii ameipata kutokana na heshima yake ya kuweza kusaidia masuala ya elimu visiwani Zanzibar. Mtazamaji, hii ni Kumepambazuka ya kila siku ya Jumatatu hadi Jumapili kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Unaweza kupata mijadala pamoja na mazungumzo mbalimbali. Na leo tupo hapa katika kuangalia haya masuala ya kielimu na jinsi gani vijana wa Kizanzibari wanavyoweza kutoa msaada mkubwa kwa vijana wenzao. Salim, kuna matunda yoyote ambayo yameweza kupatikana katika msaada wako ama ndo unaendelea tu kufanya hii kazi ambayo haina matunda? Kichilia wewe umepata hii tuzo.
Matunda yapo, hakuna mtu yote ambaye anafanya jambo bila kutokezea impact. Kuna matunda mabaya na kuna matunda mazuri ambayo unapata.
Unapozungumzia matunda mazuri na matunda mabaya ni yapi?
Matunda mazuri kwanza ni watu wengi ambao wana heshima zao sasa hivi tunafahamiana. Maanake ukijuana na watu ambao wana heshima zao, watu ambao wana status zao, ukikaa nao chini you gain, you gain and you gain. Mimi mwenyewe personally, licha ya kusaidia, lakini mimi mwenyewe kijiangalia kama Salim, lakini pia kwa wao wanafunzi katika lengo zima la kuweza kuwapeleka katika ile goals ambao expected goals, na hisi wanaenda vizuri. Na nikuambie tu kuna mmoja ambaye amemaliza sasa hivi na ameshaajiriwa. Nimemwanzisha ngazi ya certificates mpaka diploma, ameajiriwa na anapata, anaweza kusema mshahara mzuri tu sasa hivi. Kwa hiyo inamsaidia yeye mwenyewe na familia yake, umeelewa eh? Kwa hiyo huo ni mmoja katika matunda. Lakini pia na wale wanafunzi ambao sasa hivi bado wako chuoni, kila nikipita kuangalia zile result zao nazikuta result ni nzuri, kwa hiyo pia nazihesabu kama ni matunda. Lakini pia ni kupata kama fursa kama hizi, kuitwa na WASA, kukaa karibu na wadau tofauti wa elimu, kupata zile view how people do outside Zanzibar, pia nakuta kwamba ni miongoni mwa matunda. Kwa hiyo sasa hivi nina focus kubwa zaidi kuliko vile awali kuweza kuangalia namna gani zaidi naweza kupeperusha bendera ya elimu kuliko pale awali. Kwa hiyo mmoja ya miongoni mwa matunda ni hayo.
Juhudi hizi unazifanya binafsi, labda katika kuzijengea msingi imara na endelevu. Sasa una mpango kule Gando kuweka taasisi ama utaendelea binafsi vipi?
Nilijaribu kuweka taasisi Gando ambayo inaitwa Gando Development Foundation, lakini haiku raise up. Miongoni mwa sababu za kutoku raise up ni hizi za kutokukosa vijana ambao tayari wameamka within the area. Yaani hakuna kijana ambaye unaweza ukamwambia hebu mimi naye niko Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam au Zanzibar, wewe huku simamia hichi kitu, akakisimamia kwa moyo wake, ushanifahamu, akaacha shughuli zake, umeelewa? Kwa hiyo kwa kweli ilibakia tu kama ni Gando Development Foundation ipo basi, hakuna mwendelezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo nikajaribu tena kufikiria namna gani naweza kuitengenezea taasisi, tukashirikiana na wenzetu kwa pamoja, ikawa kama ni taasisi nitambuka ndani ya serikali. Sasa hivi tusha register NGO ambayo nitaitoa jina kwa baadaye, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya ufunguzi wa NGO hiyo hapa Zanzibar, ambao haina jina la sehemu, ina jina in general kwamba tunataka kusaidia Zanzibar nzima, kwa sababu vilio vilivyoko Pemba Gando, basi ndio vilio hivyo hivyo vilivyoko Unguja katika baadhi ya mashule ya mashamba, lakini hata ya mjini ziko shule hapa mjini ambazo zinapita intake hata mbili, hawajapasisha hata mwanafunzi mmoja, au ufaulishaji wao uko very low according to the environment, according to the time.
Kwa sababu ninapozungumza according to the time, sasa hivi tunatakikana tuende mpaka katika ufaulishaji wa asilimia 90 and above, lakini unakuta ufaulishaji uko 0 point something. Kwa hiyo hatuko katika mwendelezo wa kufanya haya mambo katika ubinafsi zaidi. Sasa hivi tumesha register NGO, tumemwandikia waziri wa elimu wa Zanzibar barua. Siku ya ufunguzi wa NGO tuna mpango wa kuwapatia wanafunzi bora wa form 6 kitaifa, kila mmoja laptop yake kwa ajili ya kwenda kuwasaidia katika masomo yao ya juu. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya tuta duplicate katika NGO yetu, na inshallah we see we are going to the long run.
Okay, nashukuru sana kwa ufafanuzi huo ndugu Salim, lakini msingi hasa ni tuzo hii unatokana na msaada wako mkubwa wa kielimu katika eneo la Gando kisiwani Pemba. Hebu tuangalie wakati unaanza harakati hizi, hali ya kielimu kule Gando ilikuwaje na mpaka sasa hali ikoje?
Toka tulipoanza hali ni mbaya, kwa sababu ukianza na intake ya nyuma yetu hakuna mwanafunzi aliotoka kwenda form 5 6, kwa sababu na mimi nilisoma Gando, nimemaliza shule ya sekondari ya Gando. Intake yetu alitoka mwanafunzi mmoja. Intake iliyofuata nakumbuka sijui alitoka mwanafunzi wawili. Lakini baada ya mimi kufanya zile shughuli, au sisi, manake niseme mimi tu, tuko wengi, kufanya zile shughuli za kuwa mobilize wanafunzi mara kwa mara, kuwatia motisha, kuahidi zawadi, naona trend inapanda. Sasa hivi wanafikia mpaka wanafunzi 8. Hatujawahi kutoa mwanafunzi wa division 1 katika maisha yetu Pemba, Gando kule katika jimbo la Gando, isipokuwa mwaka jana baada ya mimi kupita kuambia mwanafunzi yeyote atakayepata division 1 au 2 akiwa mwanamke nitampatia laptop ambayo ina thamani ya shilingi milioni 1. Lakini pia nikaambia kwamba kama ni mwanaume akipata division 1 the same. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wanapata ile hamasa ya kuweza kusoma zaidi. Kwa hiyo nahisi trend inapanda, na lakini haijawa ya kuridhisha kwa kweli, kwa sababu haiwezekani darasa lina accommodate watu 70 wakapaswa wanafunzi 7. Juhudi zinahitajika zetu binafsi kama wazazi, kama ndugu, lakini pia na serikali kuangalia kwa macho mawili, kwa sababu ritani tunayorudisha katika jamii ni kubwa na ni hatarishi, kwa sababu vijana wakiwa wengi katika jamii na alafu ikawa hawana namna, hawana kazi ya kuweza kufanya. Na sasa hivi ili uwe na kazi uwe na above degree naweza kusema, kwa sababu hata hatuna private investments, hatuna viwanda ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo unakuta vijana wanabaki idle, wakiambiwa wafanye hivi inakuwa rahisi mtu kufuata, akiambiwa yani inakuwa ni vurugu mechi tu ndani ya jamii. Kwa hiyo naiomba serikali pamoja na wadau binafsi kujitokeza, tuungane kwa pamoja ili kuweza kuokoa kile kizazi cha kesho ambacho ni taifa la kesho.
Salim Musa Omar ni mwanaharakati ambaye ni naye leo katika kipindi hiki cha Kumepambazuka, na tunazungumzia juu ya harakati zake na hadi hii leo ana tuzo ambayo tunaiona mezani. Hii ni mchango wake katika mapambano dhidi ya elimu. Anasaidia misaada mbalimbali kuhakikisha elimu inakuwa kwa kiasi kikubwa visiwani Zanzibar. Salim, tuzo iko mezani na umeipata, na tuzo ni heshima. Inakupa moral gani tuzo sasa kutoka jana ambao umekabidhiwa na Waziri wa Muungano January Makamba, inakupa moral gani au motisha gani sasa katika mapambano yako dhidi ya elimu visiwani Zanzibar?
Inanipa motisha mkubwa sana, kwa sababu kwanza mimi nikwambie sifa yangu moja kubwa, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuiga, lakini kuiga vitu ambavyo vinatija. Baada ya kuisoma program ya WASA wanafanya nini, baada ya kuangalia impact yake ni nini, na mie hapo hapo nikaichukua ile, na ndio hiyo naianza kuifanya hapa Zanzibar, endapo Mheshimiwa Waziri atakapopata nafasi ya kuweza kunijibu, na tutaianza kwa ajili wao. Kama wamenipa tuzo ya heshima, mimi naanza kuwapa tuzo wanafunzi waliofaulu viwango vya juu. Kwa hiyo naichukulia kama kwamba ni positive impact ya kuweza kufanya wigo na sisi huku kwetu, kwa sababu hii inatolewa bara, inatolewa Dar es Salaam pale pamoja na Rwanda, Uganda, wapi wanafanya in East Africa, lakini they never come in Zanzibar. Kwa hiyo mimi nimeichukulia kama ni moja kati ya copy and paste in Zanzibar, ambayo kukopi kitu ambacho kinatija si Si vibaya.
Afrika Mashariki wanafanya wasa kwa ajili ya kuchezesha draw na kuwasaidia hawa wanafunzi. Je, katika hiyo copy and paste ambayo nataka kuifanya ndugu Salim itakuwa ni kama Salim ama kuna taasisi inakuja hapo?
Hakuna taasisi ndio itafanya.
Yeah.
Ni taasisi.
Katika upande gani sasa? Upande wa wako ulikuwa unafanya shughuli hizi Gando na sasa inakuwaje?
No, kule Gando ni uanzishaji tu wa, lakini nina ndoto ya kusaidia Zanzibar nzima as well in Tanzania kwa ujumla. Mimi kama Salim natamani niwe na groups of people, niwe na taasisi ambayo itaweza kusaidia Tanzania, Zanzibar and everywhere ambapo kuna hizi changamoto. Lakini kwa sababu mbawa zangu zilikuwa ndogo kwa kipindi kile, sina watu ambao enough ambao nawafahamu kuweza kunishauri kufanya taasisi. Sina watu enough wa kuweza kunipush katika masuala ya uwezeshaji wa kuweza kuendeleza hili jambo. Ndio ni maana nikaanza kwetu Gando. Unajua Waswahili wanasema sadaka huanza nyumbani, charity begin at home. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kule kwetu, lakini lengo ni kufanya in Zanzibar in general, kwa sababu kilio cha wanagando nina uhakika hata hapa Zanzibar wapo wanafunzi ambao wanahitaji ule msaada, na ndio maana sasa hivi tukifanya hiyo tunafanya in Zanzibar in general, na bahati nzuri tutafanyia zaidi sasa hivi Zanzibar Unguja kuliko Pemba kwanza, kwa sababu ya kuweza kufanya equality.
Salim, utafiti wa kipindi hiki umegundua kwamba una mpango wa kuhakikisha kwamba au kusaidiana na Wizara ya Elimu kuona kwamba wanafunzi wanaenda shule kwa wakati, walimu wanawajibika kwa wakati. Kuna ukweli wowote kuhusiana na huo mpango, na mpango huo unasemekana utaanzia kule Gando katika harakati zako za kuhakikisha wanafunzi wanashiriki vizuri shule na walimu nao wanashiriki vizuri katika kuwapa wanafunzi masomo yao?
Hilo tayari limeshaanza, sio kwamba kuna mpango, limeshaanza. Mimi nilifikiria, niliona kwenye YouTube siku moja kuna kijana mmoja wa Kikenya ambao zamani Kenya ni sehemu ya role model yangu, sababu vijana Kenya wadogo tu kuanzia 21 and 30 wanafanya mambo makubwa sana, ambao nasikitika sana huku kwetu huku Zanzibar, unapofanya mambo kama haya watu wanakutafsiri katika namna tofauti tofauti ambayo inapelekea sometimes kama moyo wako ni mdogo unashindwa kuendeleza kufanya jambo lolote na utabaki tu kukaa peke yako. Nijibu tu swali lako kwamba suala la kuhakikisha wanafunzi wana attend vizuri shule pamoja na walimu tayari limeshaanza kufanyika as a pilot. Tuna mpango wa kusambaza mashine za biometric katika mashule. Yaani once you punch up mwanafunzi, tutatengeneza hadi system ya kuweza kupeleka even a message kwa mzazi wako. Isiwe tena mwanafunzi ametoka shule. Kule kwetu Gando, baada ile shule kuna sehemu inaitwa Ndaambani, kuna miti ile midogo midogo. Zamani tulikuwa tunajificha, au ukiwa mtukutu kama mwanamke unajificha pale. Ushaona? Sasa mwanafunzi anapotoka shule isiwe tena sababu ya kulaumiwa kwa walimu au kamati ya shule au namna gani vipi. Mwanafunzi anapotoka shule, anapoweka kidole chake ame log out, basi mzee wake kama atakuwa na mobile phone, hata kama haitoshi, atakuwa tayari amepata message kwamba Salim Musa Omar ametoka darasani saa 7 na dakika 10 au saa 7 dakika 12 sekunde 4 5. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta walimu tayari wameshajivua katika ile imara. Lakini pia nao walimu wana mtindo. Kuna baadhi ya walimu, watanisamee walimu wetu, mwalimu anafika pale saa 4 anachukua daftari lile la mahudhurio anaandika kaja saa 2 au saa 1:30. Tumeshaanza kuweka hizo biometrics time and attendance kwa walimu ambao baadaye tukipata ridhaa ya Wizara ya Elimu basi tutaziconnect moja kwa moja na wizara kuweza ku extract that information direct kutoka katika mashule yote ambayo yatakuwa tayari ameshawekwa hizo biometric time and attendance. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi Wizara ya Elimu ilikuwa wanapitia kutafuta mahudhurio ya walimu katika madaftari. Madaftari yanatupwa na hawa walimu au wanayaficha. Lakini sasa wizara kama itashirikiana nasi basi itakuwa ina uwezo pale pale mazizini kuweza kuona ile information, Mwalimu Slimu, Mwalimu Haji, Mwalimu nani ameingia au trend yake ya mahudhurio iko hivi, ya kutoka iko hivi. Kwa Kwa hiyo itaweza ku extract that information. Kwa hiyo mpango tayari tumeshaanza na inshallah tutauendeleza.
Juzi tu nilikuwa napitia kupitia kurasa zako za mitandao ya kijamii na niliona comments nyingi sana zinakuhusisha wewe mwenyewe binafsi na shughuli ambazo umekuwa kuzifanya moja kwa moja. Unaambiwa kwamba target yako ni kwa upande wa siasa. Unafanya haya kwa matarajio kwamba uje ufanye siasa katika jimbo la Gando. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili ama vipi hapa?
Waswahili wanasema kwamba, au ngoja ni quote msemo wa Kiarabu. Waarabu wanasema aljahiluna famauta qabla almaut wala aqiluna fa imata ahya. Wajinga huwa washakufa. Wajinga huwa washakufa ilhali wako duniani, lakini werevu, umenipata Mr. Juma, eh? Werevu wanakuwa tayari wameshazikwa, lakini bado wako hai. Kwa maana mimi nachukulia kama watu wengine ni wajinga. Tuseme okay, mimi nina lengo la kutaka huo ubunge au nafasi yote ya kisiasa. Madhali nafanya juhudi hizi ambazo zina impact katika jamii, kuna ubaya gani? Hivi kuna mbunge gani ambaye leo au mwakilishi gani au waziri yoyote ambaye atajitokeza leo aseme kwamba alikuwa anafanya juhudi ndani ya miaka 9 kutafuta ubunge? Lakini pia tukikaa tukiangalia the truth, tuzungumze tu ukweli ambao pengine ukweli huu watu wengine wana uwezo, inawezekana ukawakwaza na wakanichukia, lakini let them hate me, I don't care. Kwa Pemba kuna haja gani ya kutumia nguvu kubwa ya miaka 6-7 nyumaye kutaka ubunge? Mimi ninachokiona kwa analysis yangu ya haraka haraka, kwa ubunge, kwa chama ambacho unaweza kupata ubunge kwa Pemba, ni kukaa kimya, kufuga nusu au robo hichi kipato hichi ambacho nakipeleka kwa wanafunzi. Sasa hivi 2017 sio? Nikaja kakitumia 2019 mwishoni tu. Tena wala sikitumii jimboni. Nakitumia katika ngazi ya uongozi huu ya hichi chama. Kwa kuwarubuni ili waweze kunifanya wani notify kwamba nitakuwa mgombea na nitapata ubunge. Kwa sababu ubunge Pemba si lazima ufanye mambo ya msingi katika majimbo, kwa sababu kinapotaka chama fulani uwe mbunge, wewe utakuwa tu. Sasa mimi nahisi wasinihukumu wala wasinitukane. Mimi naziona na naumia kwa sababu wengine wananitukana mpaka na mama yangu. Ushaona kwamba wewe unatumwa, sijui uliona hizo comment za kwamba unatumwa na CCM ufanye sawa, usinitukane. Wewe fanya juhudi zako ku protect your party, wewe niache mimi ninayetumwa na CCM ni protect my CCM. Kwa hiyo hayo yasiwashughulishe, na anayetaka kwamba msaada huu wa CCM siutaki, mzuie mwanao, kwa sababu hao watoto ambao nawachukua kwa ajili ya kuweza kuwasomesha siwaulizi mimi kama wewe kafu wa CCM au wewe chama gani au wewe kafu ya Lipumba, kafu wa Maalim. Mimi nachukua mwanafunzi kutoka shuleni, naambia walimu nitafutieni wanafunzi ambao wana criteria hizi nileteni, na wala I never investigate them, na hata wengine siwajui hata majina.
Unadhani hizi shutuma ambazo unazipata zinaweza zikazuia sasa mpango wako huo wa kusaidia wanafunzi visiwani Zanzibar hasa katika swala la elimu?
Nadhani ukichukua comment yangu ya mwanzo utahisi kama amenitia moto, kwa sababu sasa naenda Zanzibar nzima. Sasa sijui baada ya kunishutumu nataka ubunge kwa kupitia CCM, watanishutumu nataka urais kupitia chama gani? Sasa maanake sasa naja Zanzibar au tunakuja Zanzibar, tunashirikiana na wenzangu kwa upande wa Zanzibar. Lakini hata hawa wanafunzi ambao sasa hivi wako chuoni na wengine waliomaliza watatu hawatokei Gando. Kuna mmoja yuko China anatokea Unguja ambaye tunamsomesha sisi, anafanya medical doctor, yuko China kule. Wawili, sorry. Na mmoja amemaliza Mzumbe ambaye si mtu wa Gando. Na mwingine kamaliza Institute of Tax Administration, wawili si watu wa Gando, wanafunzi watano. Sasa ubunge huo naombea kura za Konde, naombea kura za Chake, naombea kura za Tunguu.
Salim, umetumia kiasi gani cha fedha katika kuwekeza vijana hasa kielimu mpaka hivi sasa tangu umeanza?
Kwa haraka haraka siwezi kujua ni kiasi gani cha fedha, lakini ni fedha nyingi kwa maskini kama mimi ambaye nimetokea katika family ya kimaskini. Lakini pia kikubwa ni muda. Natumia muda sana wa kufikiri namna gani naweza kusaidia ndugu zangu.
Na hili lote limekuja baada ya mimi ile torturing ambayo wanaipata wao sasa hivi ndio ilonikumba mimi. Nimesaidiwa tu na mzee mmoja wa Kiarabu pale Dar es Salaam mpaka kufikia hapa leo, lakini kama sivyo ingekuwa mimi leo napanda minazi Gando, ingawa Mwenyezi Mungu sijui ingeleta kudra gani nyingine, kwa sababu mipango yote ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nahisi kwamba nina kila sababu ya kuwashawishi wenzangu, kuwasaidia wenzangu, lakini pia hata mimi kuwasaidia vijana.
Tuzo tunaiona mezani na umeichukua na umeileta Zanzibar. Sasa Wazanzibari watarajie nini sasa kutoka kwako, licha ya kwamba umesema kwamba una mpango sasa wa kufanya Zanzibar nzima ili kuona vijana wanapata mwamko katika swala la elimu?
Wazanzibari wategemee makubwa, kwa sababu sasa hivi tunachokwenda kukifanya, na mpaka sasa hivi naingia hapa studio nilikuwa nawasiliana na asasi nyingi, hata Kenya wamenitumia email wakati naingia hapa. Kuna asasi inaitwa Soed Kenya, kuna asasi inaitwa Digital Pipeline Kenya, lakini hata hapa Zanzibar kuna asasi moja ambayo imejikita na masuala ya elimu pia, ambayo imeshaomba tu connect pamoja ili kuweza kuangalia kupeleka ile gurudumu mbele zaidi. Kwa hiyo kama itakuwa kwa mwaka ilikuwa tunasomesha wanafunzi 10, basi wategemee pengine mpaka 2021 tunaweza tukafika hata wanafunzi 1000. Kwa hiyo tunaomba tu msaada kwa wenye fikra kwa kupitia mitandao, watu watupe fikra. Kuna kama rafiki zangu, kuna mmoja anaitwa Ahmed amenitumia mpango mzuri tu katika Facebook, baadaye kutukana anakwambia hapo umekosea, hapa fanya hivi, hapa fanya, unakuta kwamba ile cooperation yao inaleta tija kubwa sana na inakutia hamasa kuweza kufikia mbali zaidi. Kwa hiyo ningewaomba watazamaji, hata kama kuna mtu sasa hivi ana hamu ya kunifikia ili ajoin nami, namkaribisha ili tuweze kupambana kwa pamoja na tufikie lengo, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta positive products very soon.
Unasema unamkaribisha, lakini mtazamaji ambaye anaangalia sasa anaweza akawa na shauku, atakupata kwa njia gani?
Njia ziko nyingi. Simu zangu zinapatikana kwenye Facebook, nani yangu inaitwa Salim Al-Hariri. Samahani, hilo jina langu la matani kwa mitaani. Salim Al-Hariri Facebook yangu, lakini pia mimi napatikana, nadhani ukija mjini hapa ukiulizia Salwa Gando au Gando, kama kuna mtu yote anamfahamu anaweza akapata contact zangu. Lakini pia hata hapa studio, kwa sababu na contact zangu, mtu anaweza akaja Zanzibar Cable akapata contact zangu, lakini pia anaweza kutembelea YouTube katika Millard Ayo akaangalia kuna nani clip pale imeandikwa Mtanzania aliyewahi kuweka rehani gari lake kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi ni mimi. Kwa hiyo anaweza kuanza kuwasiliana na mimi pale, na ni kweli niliweka rehani gari langu tena la kifahari kabisa lisilopungua milioni 20 kwa ajili ya kupata shilingi milioni 3 tu kuwalipia wanafunzi wawili ili waweze kufanya mtihani yao ya final.
Nikushukuru sana ka Salim, lakini nikutakie mapambano mema katika harakati za kuona vijana wa Zanzibar wanapiga hatua kwa nguvu zako.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hii ni Kumepambazuka ambayo hukujia kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Leo hii nilikuwa naye Salim Musa Omar. Yeye ni mwanaharakati wa masuala ya elimu. Anatoa mchango mkubwa kwa vijana katika kuhakikisha wanapata elimu iliyo bora kwa maslahi ya taifa hili la Zanzibar. Leo nilikuwa naye kwa sababu amepata tuzo maalum katika harakati zake. Tuzo hii ilitolewa na WASA, lakini alikabidhiwa jana jijini Dar es Salaam na Waziri wa Muungano Mheshimiwa January Makamba. Kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Cable Television asubuhi hii, bila kusahau watangazaji wenzangu Malik Sesharan, Amur Hamis. Mimi naitwa Juma Ibu Mohamed. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante.